Uwanja wa Kasarani sasa utakuwa na asilimia 80 ya mashabiki wakati wa mechi ya robo fainali ya kuwania kombe la CHAN baina ya Harambee Stars na Madagascar. Hii ni baada ya shirikisho la CAF kukubali ombi la FKF la kuwaruhusu mashabiki zaidi kushabikia timu ya taifa itakapocheza katika uwanja wa nyumbani. Runinga ya KBC Channel 1 na redio za KBC zinaendelea kuonyesha na kutangaza mechi hizo moja kwa moja.
Baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kupunguza idadi ya mashabiki wakati wa mechi ya mwisho ya kundi A baina ya Kenya na Zambia hadi asilimia 60, asilimia 20 zaidi itaruhusiwa uwanjani Kasarani kufikia asilimia 80.
We want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem.
Idadi ya mashabiki ilipunguzwa baada ya mashabiki wengi kuingia uwanjani Kasarani bila tiketi wakati wa mechi baina ya Kenya na Morocco. Haya yanajiri siku moja baada ya serikali kuongeza sehemu za mashabiki kutazama mechi hiyo kupitia runinga hadi sehemu 13. Wengi kutazama mchuano huo kupitia runinga.
It is through assurance of safety and security that Kenya can continue to earn the profile to even play 100% capacity in our stadium. So yes, it is true, because we have an increase in fan zones, then we will also see an increase of officers, and we will also see an increase in Kasarani, because we don't want anything to happen that will jeopardize the match that will be happening tomorrow, and anything that will also bring back sanctions to FKF.
Harambee Stars itachuana na Madagascar katika robo fainali ya kwanza Ijumaa hii, kisha Tanzania imenyane na Morocco uwanjani Benjamin Mkapa Ijumaa usiku. Siku ya Jumamosi, Uganda itachuana na Senegal katika robo fainali ya tatu uwanjani Mandela, nazo Sudan na Algeria zikutane kwenye robo fainali ya nne Jumamosi usiku uwanjani Amani. Mechi za nusu fainali zitachezwa Jumanne ijayo, kisha fainali Jumamosi juma lijalo, siku moja baada ya mechi ya kuwania nafasi ya tatu.